بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma mlango wa fadla ya sadaqa. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وروى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله تعالى نودي في الجنة: يا عبد الله هذا خير، فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: يا رسول الله، ما على أحد يدعى من تلك الأبواب كلها من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأرجو أن تكون منهم. متفق عليه. قوله من أنفق زوجين، قال الحسن البصري: يعني اثنين من كل شيء، درهمين، دينارين، ثوبين. وقال غيره: يريد شيئين، درهما ودينارا، درهما وثوبا، خفا ولجاما، ونحو ذلك. قال الباجي: يحتمل أن يريد بذلك العمل من صلاتين أو صيام يومين. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله زوجين. نقل المصنف رحمه الله تفسيرات أهل العلم للمراد بالزوجين. Amenukuu mwandishi rahimahullah tafsiri nyingi za wanawavyuoni zinazoeleza zaujaini hapa kinachokusudiwa nini, vitu viwili viwili. Faqila ash-shay'ain min naw'in wahid, wengine wakasema ni vitu viwili katika aina moja, kama dirhamu mbili, dinar mbili, kwa lugha ya pesa ya kwetu shilingi mbili, wahakadha, yani vitu viwili katika jinsia moja, mithlu dirhamaini au dinaraini au shataini, mbuzi wawili, au thaubaini, nguo mbili, au ba'iraini, au ngamia wawili, wahakadha. Kwa hiyo man anfaqa zawjaini yaweza kubeba maana ya vitu viwili katika jinsia moja. وقيل المراد بالزوجين شيئين من نوعين مختلفين, na wengine wakasema bali ni vitu viwili katika aina mbili tofauti, mithal dirham wa dinar, kama toe dirham moja na dinar moja, au thawbin wa imama, nguo ya kuvalia na imama kilemba, au lijamin wa khuffin, au atoe lijam. Lijam ni likamba alofungiwa nao farasi, au khufu ambao ni vile viatu vya ngozi, au shatin wa ba'ir, au mbuzi na ngamia, wa hakadha.
Waqila almuradu bidhalika alibadat, na wengine wakasema kuwa la, kinachokusudiwa hapa ni ibada, mithl rak'ataini au siyami yawmaini, kama rak'a mbili za swala ama kufunga siku mbili, au sadaqataini, sadaka mbili, wa hakadha. Kwa hii imefasiriwa zaujaini kwa tafsiri hizo alizozitaja. Qawluhu fi sabilillah qila huwa makhsusun biljihad. Wapo katika wanaoviona wamekwenda kuwa ikitajwa fi sabilillah basi yahusishwa jihad fi sabilillah, ndio inayokusudiwa. Waqila huwa ala alumumi fi jamii abwab alkhair, na wengine wakasema la, bali ni am, imeenea milango yote ya khairi, kweni fi sabilillah, ikiwa ni sadaqa ya chakula sabilillah, bimaana kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Ikiwa ni nguo zimetolewa fi sabilillah, bimaana zimetolewa kwa ajili ya Allah. Wa huwa al-adhhar. Na katika hadithi hii ambayo yadhihiri zaidi kauli kwa fi sabilillah ni am, maana yake man anfaqa zawjaini fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, katika njia ya Allah. قوله نودي في الجنة يا عبد الله هذا خير. قال شيخ عبد الرزاق حفظه الله: المنادي هم خزنة الجنة، كما ورد في لفظ آخر للحديث: دعاه خزنة الجنة كل خزنة باب أي فلها لمة، معنى أيتwa hebu njoo huku. Wanaumuita ni malaika, wale malaika waliowakilishwa katika milango ya pepo watakuwa wakimuita yule anayefanya amali kama hii ya khairi. Wa qawluhum hadha khair ziyadatu targhib lidukhul min dhalika albab, yani huku kuna khairi, njoo, kuna mambo mazuri huku aitiwa. Si kama mfano mtu yuaitwa alafu haambiwi kuna nini. Sasa hapa azidishiwe kutiliwa raghba ili aende katika mlango ule. Hata hapa duniani mfano mtu anasimama mlangoni, njoo ingia huko, hujui kuna nini, pengine utauliza kuna nini kwa ninaitwa huko. Lakini hawa malaika wakiwa waita watu katika janna, milango ya janna, watakuwa wakiwaita wakiwaambia hadha khair, kuna khairi. قوله فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، yule ambaye ni katika watu wa sala, bimaana mwenye kukithirisha sala, kwa sababu swala za faradhi kila mtu yoswali, kila muislamu aswali swala ya faradhi. Tofauti yako wewe na mwenzako ni kuwa wakithirisha kuswali swala za sunna. Kwa huyo atakayeitwa katika mlango wa swala, maana yake ana ibada nyingi sana za sunna ya swala, ataitwa katika mlango wa swala. ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. قال وهذا فيه أن الأعمال الصالحة ولا سيما مباني الدين. Hapa kuna faida kuwa amali njema haswa haswa amali ambazo ni nguzo za hii dini kama vile swala na nyinginezo, kama fi hadith bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano: shahadati la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-salati wa ita'i az-zakati wa sawmi ramadan wa hajj al-baiti man istata'a ilayhi sabila. فهذه الأعمال موجبات لدخول الجنة. Amali hizi akizifanya mja kwa ikhlas ni katika amali ambazo zamwajibishia mja kuingia peponi. Hatta inna liljannati abwaban biasma'i hadhihi al-a'mal, mpaka kufikia kuwa katika pepo kuna milango ya pepo ambayo yameitwa kwa majina ya hizi ibada.
Babu sala, kuna babu zaka, kuna babu aljihad. Wa maana alhadith kama ilivyo katika Fathul Bari, anna kulla amilin yud'a min babi dhalika alamal, kila mja ataitwa, kila mja mtendaji amali ataitwa katika ile amal aliyokuwa akifanya. وقد جاء ذلك صريحا من وجه آخر، imekuja kwa uwazi zaidi katika waji nyingine ya hadith an Abi Hurairata, likulli amilin babun min abwabil jannati yud'a minhu bidhalika al-amal, kila mtendaji amali ana mlango katika milango ya pepo, ataitwa kwa ule mlango ambao alikuwa akithirisha amali ile. Kharajahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba biisnadin sahih. Qawluhu ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان، لم يسمي باب الصيام مثل باب الصلاة والصدقة والجهاد، لأن الصائم عطش نفسه وصبر على العطش طلبا لثواب ربه والفوز بمرضاته، والجزاء من جنس العمل، ولهذا سمي بهذا الاسم. Tizama hapa alivyozungumzia saum, haikuitwa babu saum, imeitwa babu ar-Rayyan. Kwa nini? Asema haikuitwa babu siyam kama vile babu sala wasadaqa waljihad, kwa sababu anaifunga atasha nafsahu, amejiweka na kiu nafsi yake, akafanya subra juu ya kiu aliyokuwa nayo kwa kutaka malipo ya Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, na kufaulu kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo siku zote yalingana na kile kitendo alichokifanya. Aljazau min jinsi al-amal. Na kwa sababu hiyo ikaitwa babu ar-Rayyan. Na hili tuliwahi kuzungumza huko nyuma tulipokuwa tuzungumzia fadhail as-siyam. Qala al-Hafidh Ibn Hajar: وقع في الحديث ذكر أربعة أبواب من أبواب الجنة. Katika hii hadithi kumetajwa milango minne katika milango ya pepo. وتقدم في أوائل الجهاد وإن أبواب الجنة ثمانية. Metangulia katika mlango wa jihad mwanzo kule kuwa milango, hapa zungumzia Sahih al-Bukhari ambayo yasherehesha kuwa milango ya pepo ni nane, kama vile milango ya moto ni saba. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Hiyo ni moto. Ama pepo na milango, una milango nane. Qala wa baqiya min al-arkani al-hajj falahu babun bila shak. Katika hizi nguzo imebakia haji, bila shaka haji ina nini? Ina mlango wake, ina mlango katika pepo. Wa amma thalathatu ukhra, ama milango mitatu iliyobakia, faminha babu al-kadhimin al-ghayz wal-afina 'anil nas, kuna mlango kwa wale wenye kuzuia hasira na kuwasamehe watu, mlango wao. Rawahu Ahmad ibn Hanbal عن روح بن عبادة عن أشعث بن الحسن مرسلا: إن لله بابا في الجنة لا يدخله إلا من عفا عن مظلمة. حديث مرسل. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mlango peponi ameweka, haingii katika mlango ule isipokuwa yule aliyesamehe kwa dhulma aliyofanyiwa. Aliyesamehe ataingia kwa mlango. Nasallallahu min fadli. ومنها الباب الأيمن، mlango wa kulia, وهو باب المتوكلين الذي يدخل منه من لا حساب عليه ولا عذاب. Kuna mlango wale wenye kumtegemea Allah, wale watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhab. Wa amma thalithu fala'allahu babu dhikr, huende kawa ni mlango wa kumtaja Allah. Fa inna 'inda at-Tirmidhi ma yumi'u ilayhi, katika sahih, katika Jami' at-Tirmidhi kuna hadithi ambayo yaishiria hivyo. ويحتمل أن يكون باب العلم والله أعلم. Na kuna ihtimal kuwa huu mlango ni mlango wa ilmu, wallahu a'lam.
Almuhim, janna ina milango 8, na baadhi yake yametajwa wazi wazi kama katika hii hadithi ambayo tumeisoma. Qawluhu qala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, akasema Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh Abdul Razzaq wa huwa sabaqul ummati ila alkhairat, hakuna mtu aliyekuwa akishindana katika khairi kama mfano Abu Bakr. Alikuwa yeye ndio amewatangulia ummati Muhammad wote katika amali. Baada ya Mtume sallam katika huu umma ni yeye. Wa huwa khairu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa afdaluha, yeye ndiye mbora katika ummati Muhammad sallam na ana fadhila zaidi ya wote katika ummati Muhammad baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Bal innahu radiyallahu anhu khairun nasi ba'da an-nabiyyin min jami'i al-umam, bali Abu Bakr as-Siddiq ni mbora katika watu baada ya mitume katika umma wote waliopita. Wa hadha al-ma'na dalla alayhi al-Quran was-sunna, na maana hii imekuja katika Quran na Sunna. Amma al-Quran fa fi qawlihi ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kwa ummati Muhammad kwa ndio umma bora kuliko umma wote waliopita. Wa huwa khairu hadhihi al-umma, na yeye ndiye mbora katika huu umma, bila shaka atakuwa yeye ndiye mbora zaidi. Wa amma as-sunna faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr wa Umar sayyida kuhuli ahli al-jannati min al-awwalin wal-akhirin ada an-nabiyyin. Subhanallah, hii hadithi sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Sunan Tirmidhi wa Ibn Majah. Mtume sallam ataja fadhila ya Abu Bakar na Umar kuwa ndio wabora katika makamu ya watu wa peponi, yani watu wazima, watu wa peponi, wao ndio wabora kabisa, wa mwanzo mpaka wa mwisho, ada annabiyin, isipokuwa nani? Mitume. Bimaana mitume wa Allah ndio mwanzo, kisha baada ya mitume wa Allah anayefuata katika ubora nani? Ni Abu Bakar, kisha ni Umar, katika umma wote waliopita. Hili jambo la ajabu sana. Hivi hadhihi manzilatu, hiki ndio cheo alichopewa nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Tali manzilata al-anbiya'i fadlan fi kulli al-umam, cheo chake chafuata cheo cha mitume katika umma wote waliopita. Baada ya mitume wote anayefuata nani? Abu Bakr as-Siddiq, kisha Umar. Kuna watu waitakidi kuwa kuna watu wa kawaida wana ubora kuliko mitume katika umma waliopita, na hili waliitakidi hata asufia au watu wa tariqa au ambao tuishi nao. Nazungumzia wale wasomi katika awam masakini, hawezi kukubali hili jambo. Katika awam hawezi kukubali, lakini mashekhe wao waitakidi kuwa mawalii katika huu umma ni wabora kuliko mitume wa Banu Israili, yani wabora kuliko Musa na Isa na wengineo katika mitume wa Banu Israili. Waitakidi hivyo. Pengine mtu aweza kuona mimi nawasingizia. Kuna kalima ameizungumza Umar Bahafidh Al-Hadrami Tarimi yule ambaye yuaja karibu kila mwaka hapa Kenya, watu wamjua, na kama waona mimi namsingizia, nyinyi wenyewe akija wafuasi wake muulizeni, mwambieni kuna kijana mmoja asema wewe wasema hivi kweli, kisha msikieni atawajibu nini. Huyu bwana ana kalima yozungumza, amzungumzia Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa ghafara lahu. Aeleza kisa ambacho ni ndoto, na hivi ndivyo vilivyo visa vya yani ashabu turuq as-sufiyya. Wao mambo yao ni kuota, so walala waota, kisha ndio wa dini. Ataja pale kuwa Muhammad al-Ghazali alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na mitume wengine. Alipokuja yeye Musa akawa amekaa ubavuni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallama, huyu nani? Kama hivyo. Akatakwa ajieleze yeye nani. Akataja ana Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ngapi, kisha Al-Ghazali.
Muhammad kibao, alafu Al-Ghazali. Musa akamwambia Mtume Muhammad sallam, kulingana na yeye alivyosema, kisa cha uongo Musa akamwambia Mtume sallam, انظر إلى هذا إنما سألته عن اسمه وهو يقول لي محمد بن محمد بن، أنا ما سألته عن اسمه واسم أبيه واسم جدي. Sikumuuliza kuhusu jina la babake na nani na nani na nani, mimi namuuliza jina lake nani, asema ana ismu Muhammad. Khalas. Asema Mtume salama akamtetea Al-Ghazali, akamwambia Musa, ya Musa, alam yaqul Allahu laka wama tilka biyaminika ya Musa فقلت هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى إنما سئلت ما تلك بيمينك يا موسى. Au jamaa akasema kwa lahaja ya Kihadrami, صدقت صدقت يا محمد صدقت، أولياء أمتك أفضل من أنبياء بني إسرائيل. Haya maneno ameyasema na mimi nimeyasikia na watu wengi wameyasikia, alikuwa akitumwa. Hii itikadi ni kufrun akbar mukhrij min almilla. Sasa usiniambie wewe umkufurisha, nakwambia hii itikadi kuitakidi kuwa kuna watu wa kawaida ambao ni wabora kuliko mitume ni kufru. Haiwezekani kutokee kuna mtu ambaye si mtume akawa mbora kuliko nani? Kuliko mitume. Itikadi hii ni kufru ambayo yamtoa mtu katika Uislamu, sababu haiwezekani mtu wa kawaida akawa mbora kuliko mtume yoyote. Sasa Bahafidhi, ammana Bahafidh, نحن نسألك أنت يا Bahafidh, kistahi min nafsik, jione haya, tukwambia kihadhara miuelewe, sisi mwenzako, ona haya, istahi min nafsik, hebu ona haya. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, الرسول يقول أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة من الأولين والآخرين عدا النبيين. من الغزالي حتى يكون أولى من موسى عليه السلام؟ Abu Bakar na Umar hawakuwa bora kuliko Musa alayhi salam na wengineo katika mitume. Ni nani Muhammad al-Ghazali rahimahullah awe atakuwa ni mbora kuliko Musa na wengineo katika mitume wa Banu Israili? Hadhihi zandaqa, hadhihi zandaqa, huu ni uzindiki, ima ya aqida, khurafat na uzandiki. Sasa usikasirike msikilizaji, wewe unempenda Bahafidh, nenda kamuulize mwenyewe, kisha njoo niambie mimi kama ni mkweli ama ni muongo. Na uzuri siku hizi watu ukirekodi hivi, kisha jamaa huivumbua ile audio kisha ikatiwa katikati. Sasa ukisema urongo urongo, wasikia hiyo sadakta sadakta, ona jamaa yako huyo azungumza. Kumbe bwana tuuza kweli bwana. Na akija muulizeni, akija muulizeni wenyewe ni vipi, si muongojea tawadhi kisha mpige takbira za Eid. Allahu akbar, tawadhi, alafu ile maji watu watakabaraka. Ya jamaa, kuna corona siku hizi, kuna maradhi ya ajabu ajabu yanatokea. Haya mambo yashapitwa na wakati, watu washaerevuka, washasoma, washaelewa. Kumbe masahaba hivi walikuwa hawachukui maji ya udhu ya Abu Bakar wala ya Umar wala ya Uthman wala ya Ali wala yote katika masahaba. Walikuwa wakitumia hili jambo kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Sasa msituambie jamaa yenu amefika daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ikiwa mtu amefika daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, udhu wake tutautukua, tutaupigania haswa. Lakini kumbe kijiomba tu kiko muhimu tu jamaa, kama sisi tu muhimu tu, alafu tuanze kupigania udhu wa mtu tunwe, tushikwe na corona, tushikwe na uharishe, ushikwe na typhoid, ushikwe na badaa gani nini. Jana mmeona clip, hata nyinyi mwenda mbali, Tanzania tu hapo. Mmoja wajua hawa waitakidi mawali dread, mtu dread hivi ana marasta, hakuchana, uchafu. Jamaa nkuja ataka baraka zake, Hebu angalia hawa jamaa walivyo wachafu. Mtu afungua mdomo wake karibu na mdomo ule alete kama ambaye wataka kumbusu mdomo kwa mdomo. Mwanzo nyi wachafu nyinyi. Haya mambo yafanywa na watu ambao minalladhina, wale walioangukiwa na friji. Akitembea mtu kama atupa mawe, si nyinyi. Mwanamume mzima fungua fungua mdomo wako mwanamume mwenzako ataka nini? Hii si dini hii jamani, sisi tuwaambia wallahi hii si dini. Hakuna dini kama hii. Mmetoa wapi dini hii ndugu zanguni? Hebu acheni ya mambo bwana. Alafu siku hizi nzama za mtandao hizi, ukifanya jambo yavutwa video, kisha yaenezwa. Aibu, aibu wallah, aibu. Na sisi tuwaambia awamu wale wanaosikiliza, achaneni nao hao watu wawapoteza. Rudini katika sunna, wasikilizeni watu wa sunna, watawafundisha nyinyi swala, watawafundisha wudhu, watawafundisha zaka, watawafundisha saum. Hawawafundishi nyinyi kuwatukuza wao, wawafundisheni nyinyi kumtukuza Allah na kumheshimu na kumtukuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na namna gani kumwabudu Allah, si kuabudu watu. Watu nini? Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawakufai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha waambiwa umetumiwa baraka zote. Hakuna baraka yoyote walionayo ya akhi. Watu wana maasi, wana mabalaa. Sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu ya Rasul Allah, kuanzia hapo inshallah nitakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja inshallah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.